Na sasa tuvuke milima na mabonde hadi kule nchini Tanzania ambapo miamba wa soka la kinadada nchini humo Simba Queens watamzindua rasmi aliyekuwa mshambulizi wa Vihiga Queens Topister Situma kama mchezaji wao mpya hapo kesho. Hii ni baada ya sogora huyo kukatisha mkataba wake na waajiri wake wa awali wiki jana kwa madai ya kutolipwa ujira wake. Meneja mkuu kwenye timu hiyo Selemani Makanya, katika mahojiano ya kipekee hapo jana na Radio Citizen, alithibitisha ya kwamba mshambulizi huyo atasafiri jijini Dar es Salaam hii leo kwa ajili ya uzinduzi huo hapo kesho, kisha aanze mazoezi na wenzake timuni humo mara moja kwa maandalizi ya taji la klabu bingwa CECAFA mjini Arusha lililoratibiwa kuanza mwishoni mwa mwezi huu.
Kesho anaanza safari kesho, atafika kesho Jumatano, atakamilisha taratibu zake za usajili na Jumatano yeye ataanza mazoezi ya pamoja na wachezaji wenzio kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo by Jumatano utapata inclusive nzuri ambayo itakuwa ikiambatana na picha yake ya utambulisho ya kujiunga na Simba Queens, mabingwa mara tatu mfululizo, ambao pia ni wakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya CECAFA Champions League kwa upande wa ukanda huu wetu wa CECAFA.
Situma pamoja na Mkenya mwenzake Corazon Vivian Aquino aliyetua Msimbazi apate wiki 2 zilizopita watakuwa miongoni mwa wanasoka tisa wapya waliosajiliwa na mabingwa hao mara tatu wa ligi kuu soka kwa wake Tanzania bara msimu huu, listi ambayo inawashirikisha wachezaji watatu wa ndani, wawili wa Nigeria, mmoja wa Kongo na mmoja wa Ghana.